Lakini nataka nipige story na wanangu ambao wako hapa wamehitimisha burudani, wamefurahia, na sasa hivi nasoma saa 1 kasoro ya jioni. Kwa hivyo basi tuko ukanda wa ziwa, ndio maana unaona jua bado liko hapa. Nataka nipige story na baadhi ya watu ambao wako hapa ili tujue, tunaweza tukaongea au shwari kama kawa.
Shwari fresh. Kama kawa.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Junior.
Junior, wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi mwenyeji wa Mwanza.
Mwanza. Umepanda Costa kuja kuenjoy pia pamoja na King G.
Ndio.
Bana, hongera sana. Tuzungumzie burudani ambayo umeipata hapa, umeenjoy vipi? Hebu zungumzia kiufupi, umefurahi vipi kuhusiana na siku ya leo?
Siku ya leo burudani iko fresh kabisa. Unaona kila kitu kimekamilika kama unavyoangalia mazingira hapo, upande wa chakula, vinywaji, kila kitu kinapatikana. Pia na watu wazuri kama unavyoona yani. Ndio. Kwa hiyo maisha ni burudani leo siku ya leo kweli.
Sasa umetisha sana brother.
Haina noma.
Ai, bana, bado napiga story na wanangu hapa. Brother, vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida mwana.
Wanakuitaje?
Naitwa Godfrey Sanga.
Godfrey Sanga, umekuja kuenjoy na familia ya King G siku ya leo ambayo imeandaliwa zaidi ya wiki 3 ilikuwa inaandaliwa na tumeona vibe ni kubwa. Pengine upande wako wewe umeenjoy vipi?
Nimeenjoy fresh kuangalia mazingira yako fresh, vinywaji uko fresh na hali ya hewa na iko fresh na King G kwa kweli kiufupi natisha sana mwanangu.
Umetisha sana brother. Oa, vipi? Kama kawa kama dawa bwana, bado napiga story na ndugu zangu hapa, lakini nitamani niongee na mmoja kati ya waandaaji, lakini naona yuko busy kidogo na simu. I mean, kiufupi kwamba ufukwe ndo kwanza unafungwa fungwa, lakini nyuma yangu kama unavyoona ni watu ambao wanatazama zile burudani ambazo zinaendelea hapa, wanaangalia Kangamoko, ndo muda wake huu hapa. Kwa hiyo watu wengi wako hapa kwa ajili ya kushuhudia Kangamoko. Alright, bana, bado niko hapa. Oya, shwari mzee.
Shwari kama kawa.
Kama kawa. Naona burudani kwa wingi.
Ndio.
Sasa hivi ni muda wa Kangamoko, tuache na Kangamoko. Tuzungumze vibe toka asubuhi mpaka sasa hivi, umelionaje?
Vibe ya mpaka asubuhi ilikuwa kubwa. Na sasa hivi nipo kwenye Kangamoko hapa, ndio vibe inazidi kunoga yani.
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana, nimekula bata.
Hongera sana brother.
Poa poa.
Bado nazidi kupiga soa kama kawa.
Oya, kama kawa mwanangu.
Uko live pale mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Sasa familia ya King G imeandaa jambo kwa muda mrefu kidogo, na watu tulivyofika palikuwa pamepoa, tumeona kumeanza kuchangamka ghafla.
Ndio.
Pengine upande wako wewe vibe la leo umelionaje na unamwambia nini mmiliki wa King G, namzungumzia George, na majina yako kwanza?
E bwana, mimi naitwa Alphonse Sebarua. E bwana, hii sehemu leo imedamshi kitofauti kinyama. Yaani vibe la leo halijawahi kutokea kwa sababu vitu vilivyopo leo tofauti na vitu nilivyozoea. E bwana, big up sana kwa huyu mwamba, ametisha sana.
Nakubali sana mzee.
Oya sana mwanangu.
Nakubali.
Sana mwanangu.
Eh bana, bado natembea baba fresh.
Toa kama kawa.
Kama kawa. Naona macho yote kwa Kangamoko.
Mzuka mwanangu. Eh bwana, so poa.
Burudani za leo umezionaje blaza, na majina yako unaitwa nani?
Eh bwana, Lucas kia baba. Burudani za leo zipo kali sana. Eh bwana, wewe mwenyewe kama unavyoweza kuona. Yaani shangwe, show show. Yaani mambo kama kawaida yanaendelea mpaka usiku sana, hapa tutoki. Uhakika.
Umetisha. Unamwambia nini mwandaji wa burudani? Nazungumzia familia ya King G, lakini pia na Lukungu Solar and Supply ambao pia ni wadhamini wa hii issue.
Eh bwana, watu wa kwanza ni watu wa nguvu sana. Yani kitu ambao wameandaa hapa. Yaani ni inafanya kwa inachangamsha kwanza kama unaweza kuona mambo ni mazuri sana.
Kwa stress zote zimeisha.
Stress zote zinaisha mwanangu, hakika.
Umeoga?
Kama unavyoona maji hapa.
Umetisha wanangu. Ai bana, bado napiga piga misele hapa ili niendelee kuongea na wanangu kidogo ambao wamehudhuria. Shwari baba, tunaweza tukaongea kama kawa.
Hey, kama kawaida naitwa Musa Maulidi.
Unaitwa nani? Nani?
Musa Maulidi hapa.
Tunaona ndo tunamalizia burudani za Kangamoko hapa. Vipi mzee, umeenjoy sana eh?
Na nimeenjoy sana. Sana.
Unamwambia nini mwandaji wa hii, namzungumzia Lukungu Solar and Supply ama King G?
Nampa hongera sana kwa jambo hili alilotenda leo hapa.
Sawa sawa.
Oh.
Nakubali sana baba.
Haina noma.
Eh bana, bado tuko hapa Kangamoko, lakini sisi bado tunapiga piga misele hapa na natamani niongee na wewe japokuwa uko busy, natamani niongee na wewe. Alright, bado tunapiga misele hapa. Ngoja niongee basi na huyu, wewe tafuta place. Oya, mambo vipi mzee? Kama kawa.
Bwana, safi kwa sana.
Unaitwa nani brother?
Bwana, mimi naitwa Vincent Masima maarufu kama Sauti ya Gharama Kitengo.
Tunaona muda mwingi unasimamia kwenye security, lakini leo uko nimeona ulikuwa una party pia unaogelea, burudani zote umeshiriki pamoja na kwamba uko upande wa security. Hebu tuzungumzie burudani ya leo, unaionaje wewe? Toka asubuhi mpaka sasa hivi.
Naam. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, Mimi kama wa Sauti ya Gharama Masima, mimi ndo chief bouncer, ndo kiongozi wa bouncer wote pale King G. Na leo tuliamua kuja kufanya sherehe hapa, kuburudika, kuwapa burudani wateja wetu wa King G. Nikiwa kama chief, kiufupi ni kwamba nimefurahia, lakini pia nimeweza kuona kwamba mienendo na burudani zinazoendelea kupitia wateja wetu ni nzuri. Kwa hiyo ninawapongeza Wanasumbawanga, ninawapongeza wateja wetu kwa kila walichokifanya, kitendo cha kwenda kukata tiketi mpaka kufika hapa na bado kuja kuenjoy, ni watu ambao wanapenda burudani. Boss King G George Mlelwa, bosi wangu, popote pale anaponitazama, pamoja na mashabiki wake, pamoja na wateja wake, nikiwa kama mlinzi wake mkuu, kwanza kabisa naahidi kufanya kazi kwa bidii pamoja mimi pamoja na bouncer wangu wote.
Oh yeah.
Lakini kitu cha pili, ninawapongeza marafiki zake pamoja na wateja wote wanaokuja pale King G. Pamoja na yote, ninachotaka kutoa ahadi ni kwamba King G itaendelea kwenda mbele, si tu kwenye swala la vinywaji au chakula, lakini King G itaendelea kuwepo na usalama. Hata kama mimi nisipokuwepo leo, ninachokitengeneza kitaendelea kuwepo. Mimi ni Masima.
Bana, umetisha mwanangu. Mimi na mpango nikutafute siku moja tukae tuongee kazi yako ya security, changamoto unazokutana nazo hasa kwenye klabu na vitu kama hivyo.
Ewa. Ega.
Naomba tuishie hapa leo, nitakutafuta.
Kasaka, nashukuru sana.
Bana, bado tuko hapa sehemu ya vinywaji ambapo bado mimi napiga misere na wanangu ambao wako hapa, lakini oa wanangu wa Kasanga inabidi niongee na nyie. Bado niko hapa lakini nataka niongee na mmoja kati ya waandaaji wa hii issue, au sio bana, ambao wako hapa pia, au sio bana? Sasa kama nilivyoahidi kwamba nitakutana na mmoja kati ya watu ambao walisimamia kwa ukubwa zaidi hili jambo toka tunaanza matangazo PA mtaani mpaka safari inaanza mpaka tunafika hapa, na niko naye na ndugu yangu hapa ambaye atajitambulisha majina. Najua ndugu zangu wa Sumbawanga ambao mmebezi kwenye entertainment hamwezi kuto kumjua ndugu yangu hapa. Bana, kwema kwanza.
Kwema kabisa baba.
Hongereni sana.
Issue imeenda vibe sana la kutosha zaidi baba.
Umetisha sana. Tuanze na majina yako, lakini tuzungumzie burudani zimeanza mwanzo mpaka mwisho ni vibe, na sasa hivi tunamalizia Kangamoko.
Ndio ndio.
Na je, kuna maandalizi mengine? Tuanze na majina ya Watanzania ambao wako mbali zaidi wa kufahamu.
Mimi mwenyewe naitwa Mwasu. Ukisikia Mwasu Entertainment ndo mimi mwenyewe, lakini pia saizi tupo na familia ya King G ambao kuhakikisha burudani bado inaenda kutamaladi.
Ndio wewe.
Na siku ya leo kama kawaida yetu tukaona watu waje kupumzisha akili, waje kufurahi, waje kuburudika katika viunga vya Kasanga. Tukaona ni vyema zaidi Sumbawanga ihamie Kasanga.
Oh yeah.
Ndo kitu ambacho kipo hivyo.
Umetisha sana Bigi.
Yes.
Lakini tumeona burudani zimeanza vizuri, zinaisha vizuri.
Yes.
Tutegemee tena lini vibe kama hili? Maana watu huwa tunamisi sana vitu kama hivi ndani ya wilaya yetu.
Unajua kitu ambacho tumefanya hivi, lakini tunarudi tena, tunakaa chini, tunakuja tena na jambo lingine ambalo tunakuja mwezi wa 12. Tunakuja na bonge dude la jambo. Umeona kama familia ya King G na King G hatupoi.
Okay.
Umeona, kwa sababu kama tunajua kabisa ukifika kwenye familia ya King G weekend ni matukio kibao. Kama siku leo umeona ni Jumamosi, Jumanne kuna usiku wa pwani, vidude vipo kibao, lakini Jumatano ni live band, Ijumaa ni live band hadi Jumapili.
Oh yeah. Okay.
Inamaanisha na karibisha wote washikaji zangu King G pale. Yaani mwaka mpya, toleo jipya, tumezaliwa upya, tumeazimisha miaka 5 na sasa tumezaliwa upya. Yaani kila kitu ni kipya. Live band kila wiki mara 3 kwa wiki, mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Umetisha sana, lakini nataka kwa haraka haraka tumalizie.
Karibu sana. Yes.
Wadhamini wakuu walikuwa ni Lukungu Solar and Supply kutokea soko kubwa pale, ambao ni wauzaji wa vitu vya umeme.
Yes. Yes. Yes.
Unawaambia nini kuhusiana na udhamini ambao umewekeza kwa ukubwa zaidi mpaka tukafika hapa tukafurahia maisha?
Kwanza tunawapongeza sana Lukungu Electronic kwa sababu pia ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme ambao katika mkoa wa Rukwa wanauza jumla na rejareja. Lakini mbali na hivyo wana mafriji pale, kuna TV, kuna redio, yani kila kitu ambacho kinatumia umeme. Lakini kuhakikisha kuelekea huu msimu wa Christmas na mwaka mpya tumeshusha punguzo zaidi. Karibuni pale CCM wilaya, mkabala na CCM wilaya, unajipatia vifaa vya umeme kwa bei nafuu zaidi.
Karibuni sana Lukungu Electronic.
Nashukuru sana. Mimi naona tumemaliza, lakini kuna issue ambayo nitakutafuta.
Yes.
Mwasu Entertainment ambao mimi na tuzo yako iko pale ya heshima kabisa. Nitakutafuta tuongelee kuhusu hilo jambo na hizo tuzo nitakutafuta, yani nitakutafuta.
Unajua nini? Kwa sababu mwaka huu ulipata tuzo. Kwa sababu wengine walikosa, lakini mwezi wa 12 tarehe 28 tuna usiku wa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Okay.
Umeona?
Utanipa hiyo.
Hiyo kwa sababu Mungu ametupa kibali mpaka saa hizi tunakuja kubarizi hapa. Kuna wengine wameshindwa kuja.
Oh, yeah.
Umeona, lazima tumshukuru Mungu kuelekea mwishoni wa mwaka huu.
Nashukuru sana bosi.
Tuko pamoja.
Nitakutafuta.
Aishara.